Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa hii assurance kwamba afisa mtendaji mkuu sasa anaendelea kuwa ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Mawasiliano Tanzania. Watanzania watarajie mengi makubwa, especially katika mwaka huu wa 2018. Mwaka huu wa 2018 tumejipanga kuongeza coverage yetu, yani upatikanaji wa TTCL, especially TTCL Mobile na huduma mpya TTCL Pesa. Lakini pia kuna product kadha wa kadha ambazo zinakuja na zitakuwa na manufaa makubwa kwa Watanzania, ikiwemo huduma inaitwa Fiber to the Home, kwamba ule mkongo unaozungumzwa sasa tunakuletea nyumbani kwako. Kwa tunawaletea Watanzania na itakuwa na package tatu, kwa maana kwamba itakuwa na voice, sauti, itakuwa na data na pia itakuwa na wireless kwa maana ya wifi. Kwa hiyo kuna mambo mazuri yanakuja, na huduma hii inapatikana kwa bei ndogo tu ya shilingi 100,000 kwa mwezi, na inakuwa na unlimited kwenda TTCL, kwenda kwa TTCL unapiga mpaka simu wewe mwenyewe unachoka na unaiacha. Hiyo ndio TTCL ambayo tunajaribu kuijenga. Kwa kuna mengi mazuri yanakuja. Lakini pia kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi, TTCL kuhama kutoka kampuni kuwa shirika sio kwamba maana yake tunarudi kwenye ukiritimba ule uliokuwa zamani. Hapana, badala yake tunakuja kuboresha huduma ambayo itatolewa na wafanyakazi wenye weledi waliobobea. Tumebeba dhima hii ili tuhakikishe tunaleta mawasiliano ya uhakika, tunachangia katika pato la taifa kwa maana kwamba kuleta uchachu katika uchumi, lakini pia kuwa ni chombo cha kimkakati cha ulinzi na usalama wa nchi hii. Tumetangaza mara kadhaa hesabu za TTCL za mwaka huu wa 2017-18 zinaonekana kuonyesha faida. Na kwa hiyo hatuna shaka tuna net profit ya almost 5 billion, bilioni 5, na tuna no operating profit 5 billion, bilioni 5, lakini pia tuna net profit ya 2.86 billion. Kwa hiyo hiyo ni performance tu ya kota moja. Ukizidisha mara nne unaona unakwenda kwenye kama 7-8 billion profit baada ya kodi, kama 7 mpaka 8 baada ya kodi. Kwa tuna uhakika kabisa kwamba tutapeleka gawio serikalini. Na hizi namba sio namba za kutengeneza au sio ile wanaita political balance sheet. No, ni balance sheet ya ukweli. Baada ya mabadiliko ya sheria, kwa maana ya sheria namba 12 ya mwaka 2017 ya Shirika la Mawasiliano Tanzania, ambayo imelifuta kampuni ya simu Tanzania na kuleta Shirika la Mawasiliano Tanzania. Shirika la Mawasiliano Tanzania sasa litajulikana kama TTCL Corporation. Ingawa haya maneno ya mwanzo TTCL hayasimami kama yale yalivyokuwa mwanzo kwa maana ya Tanzania Telecommunication Company Limited, na badala yake ni branding tu au brand ya jina ndio inabaki. Na unapotumia jina hilo, kwanza ndio jina lililozoeleka kwa Watanzania wengi, lakini pia unakuwa unaepuka gharama ya kuwekeza tena kwenye brandi nyingine. Kwa hiyo tumeamua kubakiza TTCL kama tu jina ambalo liko mioyoni mwa Watanzania ili iwe ndio sehemu ya kwanza kuchapa kazi katika kujenga shirika jipya. Kwa hiyo TTCL ambayo ilikuwa ni Company Limited sasa ni TTCL Corporation.
Watanzania itabidi kwanza wajue kuwa tulipokuwa kampuni tuko kwenye ushindani na makampuni mengine, lakini tuko kwenye ushindani tukiwa tunaweza kuingiliwa na vyombo vingine ambavyo sio vyombo vya serikali. Sasa kubwa ni kuwa tumetoka kwenye kitu ambacho kiko pembeni kwa serikali, tumerudi kuwa ndani ya serikali kama shirika. Yaani tumekuwa ni taasisi ya moja kwa moja ya serikali. Maana yake ni nini? Sisi ni shirika la umma na maana yake ni hiyo, ni shirika la Watanzania wote. Kila Mtanzania ajue ana hisa kwenye shirika lake la mawasiliano. Kwa hiyo chochote ambacho tunafanya, kulwa yoyote ambayo itatokea ni kwa inaenda kwa wananchi moja kwa moja. Ndio maana tumejiwekea malengo ya kuwa ni lazima tuchangie pato la taifa, tutoe gawio kila mwaka. Sasa hivi huduma zetu hazijachanganya kama tunavyotaka, tuko kwenye bidii kubwa ya kuzichanganya. Tumefikia market share karibu 1% moja tu, lakini pamoja na market share ndogo hiyo bado tutatoa gawio la bilioni 1 kwa serikali. Sasa waanze kutafakari, tutakapofika tukaa tuna market share kama ya Asilimia 27 tutachangia kwenye serikali kwa ukubwa kiasi gani? Kwa hiyo hiyo ndio kimoja. Pili, shirika lenu la mawasiliano ni moja ya nyenzo za usalama wa nchi. Sisi ndio tunachukulia mkongo, wakati kama wewe ni kampuni na wakileta watu wengine kuwemo kwenye kampuni, mkongo wako ule ambao ni kitu ambacho ni nyeti sana kwa usalama wa nchi, utaona unaingiliwa na watu wengine. Sasa hilo limetoka. Kwa hiyo tuna jukumu ambalo twalibeba kikamilifu sasa kuhakikisha kuwa shirika la mawasiliano linasimamia usalama wa nchi yetu kwa hali zote. Kama shirika vile vile kama ilivyo serikali, tuna jukumu la kutoa huduma kwa wananchi. Pale ambapo wengine hawatakwenda kutoa huduma, sisi tutakwenda. Tuna jukumu la kuhakikisha Watanzania wote wanatumia mawasiliano ya simu sasa hivi, na jukumu hilo tutalifanya bila kupata hasara. Sasa hivi kama shirika pia tunaenda kuchangua sasa kila ambapo tunaona hapafanyi kazi vizuri, kwa maana ya department zile tunakiweka vizuri. Na kuna department mbili ambazo zimekuwa zinatutia wasiwasi sana, department ya ufundi technical na department ya marketing. Sasa tuna fursa kuboresha hizo department na kuwaweka watu na pia kuwatia nyoyo watu waliokuwapo ambao wanataka kuhudumia nchi yao kikamilifu. Sasa tuna fursa hiyo, na mimi nisema kweli nimefurahi sana. Tuna fursa. Watu wengine huwa wanaogopa ogopa kama mnakuwa shirika mtaingiliwa na serikali. Hakuna. Sisi tunapewa uhuru wa kufanya biashara, tushindane na watu wengine, na tukienda vizuri mtaona kuwa hawa watu wengine watakuwa, nisitumie maneno ya mtaani, cha ndimu tu hapa, sisi tutakuwa ndio wenyewe.